Kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ameendelea kutetea uamuzi wake wa kufanyia kazi nyumbani kwake katika kaunti ya Machakos licha ya lalama za wawakilishi wadi ambao baadhi wametishia kuwasilisha hoja ya kutimua bungeni katika bunge la kaunti ya Nairobi. Akizungumza katika sherehe ya kumbukumbu ya miaka 3 tangu kifo cha babake, Sonko amesema kuwa tofauti zilizopo katika bunge la kaunti zinashughulikiwa na viongozi wa kaunti ya Nairobi.
Control over the County Assembly of Nairobi. Wako na powers hata kunimpeach mimi. Si umesikia wamenipatia 14 days ultimatum ya nitoke nyumbani kwangu hapa mahali nilizika baba yangu niende Nairobi. But I respect them. In as much as we differ in maybe issues, we are still one team. We are still one Nairobi team. You can see the Nairobi women rep is here. The Embakasi East MP is here. Mawethe is here. And national leaders are also here. The senator for Makueni is here. We are also expecting our chief guest, the Wiper leader and the former vice president, pia yeye anakuja. So issues za assembly ya Nairobi hizo ni issues zetu, tunazisort internally kivyetu, lakini hazijatutenganisha, hazijatugawanyisha. I'm sure there are MCAs from Nairobi City County here, from NASA, from Jubilee, wako hapa na pia watakuwa pale wataongea. Tunaweza differ kwa ideas, lakini sote sisi ni watu wa moja, but they are also wrong. They don't have a right of giving me a 14 days ultimatum ya kutoka kwa nyumba yangu, because I've been working nikiwa hapa. I've been focusing on service delivery and they know. I gave them 400 million for Ward Development Fund, which was somehow illegal because that has not been passed. I gave them 357 million for bursary. We are doing this. Yesterday we did our 89th road in Nairobi City County. We have tarmacked over 89 roads. I go to the awards. So I want also to give them a challenge. Let them focus on service delivery.
Siwe na mathreats mingi. Wakati wa election iliisha, tuachane na mambo mingi. Wacha kazi ifanywe. 2022 ikifika tutajudge governor. Na so far so good. So tuachane na mambo mingi. Mtu anaweza serve hata governor akipenda aenda ishi kwa clouds. Asavie huko, bora umepata service. Si lazima service ifanywe kama yeye mwenyewe ako hapo, si ana delegate duties. So tuachane na ma threats mingi sana. Saa hizi tunataka to focus 2022. Wananchi ambao walituchagua wanataka tuwapatie services. Hizi mambo za saa kidogo impeachment itatumaliza. Na bwana governor, heavy is the head that bears a crown. Saa zile umekaa pale na uko na watu wengi ambayo unalisha, lazima watu watakupiga. So hiyo ni vitu normal. Sisi wenyewe tuko hapa, mimi niko kwa ODM na as I speak lazima nifanye kazi na gavana wangu. Maneno ya party iliisha. Sasa hii ni maneno ya kufanyia wananchi kazi. Mwenye ana shida tutameet tu, pia kazi itapangwa. Lakini governor, there is no impeachment yenye itawaka. Ya Wambora ililetwa mara tatu, haikuwaka. Wa MCAs wetu tunawaheshimu, lakini mkitaka kuleta impeachment haitafanya kazi. Itaenda kotini, hakuna penye itaenda. We mwenyewe utakuwa njaa, watu wako watakuwa njaa. So kuwa loyal, kazi ipangwe. Asanteni. Thank you.